Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa pili. Tumefika Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa pili. Kama Bwana aishivyo, tusome wote. Moja, tusome.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, Ee Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Amen. Baba, asante kwa sababu asubuhi ya leo jina lako limetukuka.
Lord, thank you that this morning your name has been glorified.
Tuko tayari kusikiliza maajabu ya neno lako.
We are ready to hear the wonders of your word.
Yazamishe ndani yetu Baba.
Let them sink in our hearts, O Father,
Tufundishe kwa njia rahisi na nyepesi.
in a very simple way.
Tupe kuyaishi haya yote,
Give us the ability to live whatever we hear,
kwa kuwa ni wewe uliamuru utajiri ukae kwetu.
because you are the one who has commanded this wealth unto our lives.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tunajifunza kiu yangu utajiri wangu.
We are learning my thirst, my wealth.
Kiu yangu utajiri wangu.
My thirst, my wealth.
Sasa kiu ni nini?
What is thirst?
Kiu ni hali ya shauku inayozaliwa moyoni mwa mwamini.
Thirst is the desire that is born within the heart of a believer.
Shauku inayozaliwa ndani ya moyo wa mwamini.
It's a desire that is born in the heart of a believer.
Is a passion.
The passion.
Ni shauku inayozaliwa ndani ya moyo wa mwamini,
It's the passion that is born in the heart of a believer.
inayokupa kuto kuweza kujizuia,
That gives you the ability not to control yourself,
ila uwe tayari kuingia gharama yoyote
but you'll be ready to pay any cost
ili kufikiria makusudi ya hiyo shauku.
so as to reach the desire of that,
Kufikiria makusudi ya hiyo shauku.
to reach the purpose of that passion.
Namba 2 ya Kirumi,
And second,
kiu ni hali ya matamanio.
thirst is a desire,
Ni hali ya matamanio
is a desire
yenye nguvu kukutuma kufanya unachokitamani.
that has power to send you to do whatever you desire.
Kiu ni hali ya kutaka.
So thirst is a condition to want.
Yes. Ni hali ya kutaka na hakuna kitu kinaweza kukuzuia mpaka upate unachokitaka.
Is a condition to want whatever you want, and nothing can
Kinaweza kuzuia.
obstruct you from getting what you want.
Lakini kiu ni hali ya kutafuta.
But it's also a condition for seeking.
Kutafuta kutoka moyoni.
To seek from your heart.
Kufanya kile kitu ambacho kimeletwa machoni pako.
To do that which has been brought before you.
Sasa ni mpango wa Mungu watu wake waishi kwa kiu.
It is God's plan that his people should live with thirst.
Kwa kuwa kiu ni hekima ya mbingu kwa watu wake.
Because thirst is the wisdom of heavens for his people.
Hii kiu ina nguvu ya kukupa Mungu alivyo na vyote alivyo navyo.
Thirst has got power to give you the whole of who God is and what he can give.
Nitarudia. Kiu ina nguvu ya kukupa vyote Mungu alivyo na alivyo navyo.
Thirst has power to give you all that God is and what he can give you.
Kwa maana hiyo kiu ni utajiri mkubwa.
So thirst is great wealth.
Na sio haki Kwa mwenye haki kuishi bila kiu.
And it's not fair for a righteous person to live without thirst.
Moja ya kitu unatakiwa upambane kuwa nacho ni kiu yako.
So one of the things you need to fight to have is your thirst.
Kuna wakati inakugharimu uombe kwa ajili ya kiu yako.
And there's a time it will cost you to pray for your thirst.
Kuna wakati inakugharimu ufanye tathmini juu ya kiwango cha kiu unayotembea nayo.
And there's a time it will cost you to evaluate the amount of thirst that you have.
Kuna wakati inakugharimu ujifunze kwa habari ya kiu.
And there's a time it will cost you to learn about thirst.
Kuna wakati unahitaji kumtambua Roho Mtakatifu ili akuzalishie kiu mpya.
And there's a time you need to recognize the Holy Spirit so that He can birth within you new thirst.
Hakuna mtu anaweza kunywa bila kuwa na kiu.
No one can drink without being thirsty.
Inawezekana kabisa maji yapo,
You can have water available,
lakini kama hauna kiu huwezi kunywa maji.
but if you're not thirsty, you cannot drink water.
Kwa ile kiu ndio inakupa kuingiza.
So it's that thirst that gives you to take in.
Ile kiu ndio inakupa msukumo.
It's the thirst that gives you the drive.
Ile kiu ndio inazalisha nguvu ya wewe kunywa.
And it is the thirst that gives you the power to drink.
Lakini leo hatuzungumzi kiu ya maji.
But today we're not talking about the thirst for water,
Tunazungumza kiu ya Mungu.
but thirsty for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunazungumza kiu ya Mungu.
We are talking of the thirst for God.
Mwambie jirani yako kiu ya Mungu.
Tell your neighbor, thirst for God.
Kama tungekuwa na vipimo asubuhi ya leo,
If we could have measurements this morning,
tungeweza kuweka kwenye makwapa yetu au kwenye mioyo yetu tuweze kuangalia degree ya kiu tulionayo mpaka sasa.
we could have placed the measurements on the armpits to test how much thirst do we have until now.
Ndipo utajua kiwango changu cha kiu ni kiasi gani.
Then you will know the level of your thirst.
Kwa sababu kiu yako ndio inabeba mafanikio yako.
Because your thirst is what carries your success.
Lakini pia kiu yako inabeba ushindi wako.
But it also carries your victory.
Kiu yako tena ndio inayokupa hatima iliyotukuka.
Your thirst is what gives you a glorious destiny.
Lakini mwisho kiu yako ndio inayokutambulisha.
But it also, your thirst identifies you.
Huwezi kuwa na kitu sawa zaidi ya kiu ulionayo.
You cannot have more than the thirst that you possess.
Nitarudia, huwezi kuwa na kitu cha kiungu ndani yako zaidi ya kiu ulionayo.
You cannot have divine things in you more than the thirst that you have.
Kwa kiu ulionayo ndogo inakuwekea mpaka ya kuchukua vitu vya kiungu kwa sehemu ndogo.
So the little thirst that you have minimizes the amount of things that you can receive from God.
Kadri unavyoongezeka katika kiu, ndivyo unavyoongezeka katika kupokea vitu vya kiungu.
The more thirst you have, the more you can receive from divine things from God.
Moja ya kitu watakatifu tunatakiwa tukijue ni maisha ya kiu.
And one of the things that saints you need to know is the life of thirst.
Kule China kuna wakati
There was a time in China,
haikuwezekana mtu kuonekana ana Biblia.
it was not possible for a person to possess a Bible, to be seen with a Bible.
Wale walikuwa ni watu wa miungu.
Those were people who worship many gods.
Hawakuamini katika Mungu wa Biblia.
They did not believe in the God of the Bible.
Ukionekana una Biblia, hukumu yake ilikuwa ni kuuawa.
If you are seen with the Bible, then you will be killed.
Asante. Kwa sababu alikuwa na kiu,
And because they were thirsty,
haikuwazuia kusoma Bible.
it did not put them back from reading the Bible.
Kwa sababu unapokuwa na kiu ya Mungu, hakuna mtu anaweza kuzuia kumpata.
Because when you are thirsty for God, no one can prevent you from getting Him.
Hawa watu wakaishi kwenye mazingira yao.
So they live in that kind of environment.
Na Biblia ikipatikana moja,
So when one Bible was available to them,
walikuwa wanadiriki kuchana kila mtu apate Page moja.
So they tear it up and each one can possess at least one page of the Bible.
Na alipopata page moja,
And when one received that one page of the Bible,
alipewa usiku mmoja aimeze ile page.
they were given just one night to memorize all of it.
Kwa watu walikuwa hawalali.
So they were not sleeping.
Kwa sababu ukiipata ile unaenda nayo huku umefunga mkono, unatembea nayo.
So once you have it, you just hold it in your hand and walk with it.
Ukifika mahali pako pa siri unakunjua one page.
And when you get to your secret place, you just read that one page.
Unaanza kama ulipewa Isaya 59, unapambana nayo, unainywa mpaka Isaya 59 yote imekaa kwenye akili, kwenye moyo,
If it's Isaiah 59, then you start memorizing it. You carry it, you drink it. Till you have memorized all of the Isaiah 59 in your heart and in your mind.
ili kesho hiyo Isaya 59 achukue mwingine, wewe upewe wa Filipi 4.
So that tomorrow, someone else can take it and you receive Philippians chapter 4.
Kwa ikawa ni mzunguko hivyo.
So that was the cycle that was going on.
Lakini wale watu walifanikiwa kumjua Mungu kwenye mazingira haya ya tabu kwa sababu walikuwa na kiu.
So they succeeded to know God in this difficult condition because they were thirsty for God.
Ninaweza nikisema hivi ukawa unielewe,
You might not understand if I say it like that.
kwa sababu kanisa la Tanzania halijawahi kupita kwenye mshike mshike wote.
Because the Tanzanian church has never gone through such difficulties.
Wewe ukiamka asubuhi una uhakika kwamba neno lipo tu,
When you wake up in the morning, you are so sure the word is available for you.
hata leo nisipoenda lipo tu,
Even if you don't go to church, it's just available.
nitaenda hata mwezi ujao lipo tu.
Even if I go next month, it's available.
Kinachomfanya mtu awe hivyo ni kukosa kiu,
What makes us like in that situation is the lack of thirst.
kwa sababu maisha yako na kuhakikishia hayaendi bila neno jipya kila siku.
Because I assure you, your life cannot move without a new word every day.
Maisha yako hayaendi bila kuisikia sauti ya Mungu kwa upya kila siku.
Your life cannot move without hearing the voice of God afresh every day.
Kwa hiyo mimi na wewe tunahitaji kuwa na kiu ya Bwana.
So you and I need to have the thirst of the Lord.
Turudi kwenye andiko letu,
Let's go back to the scripture.
Zaburi 42.
Psalm 42.
Moja ya mistari hutakiwi kusahau, kama walivyofanya Wachina, wewe hutakiwi kusahau 42:1-2.
One of the verses, you're not supposed to forget Psalm 42 verse 1 and 2, just like the Chinese church.
Tusome tena moja, twende. Amen. Sasa hapa kuna funzo mama juu ya kanisa.
There's a main lesson for the church.
Ili funzo usilichukulie kwa urahisi hata kidogo,
And don't take this lesson lightly,
kwa kuwa hapa kuna kutofautishwa.
because this is where you are differentiated.
Ndio maana unaona wote tuko hapa tunafundishwa kitu kimoja, lakini angalia tofauti ya maisha yetu ya kiroho.
That's why you see all of us are here together, learning together, but we have a lot of differences in our spiritual lives.
Kuna mtu aenda akakaa hapa miaka 10, lakini akaja mtu akaa miezi 3, huyu wa miezi 3 akawa juu kuliko wa miaka 10.
You may be here for 10 years and someone comes here only 3 months, and the one who came later will be above the one who have been here long ago.
Kwa sababu kama hauna kiu, hata umekaa hapo utakuwa usikii.
If you don't have thirst, even if you sit here, you will not hear.
Anayesikia ni mwenye kiu,
The person who hears is the one who's thirsty.
anayekunywa ni mwenye kiu, anayekula ni mwenye njaa.
And the one who drinks is the one who's thirsty. And the one who eats is the one who's hungry.
Sasa hapa kuna maisha ya ayala.
So we have here the life of a deer.
Huyu ayala sio ndege, ni mnyama.
And the deer is not a bird, it's an animal.
Huyu mnyama ni mawindo makuu ya wanyama porini na ya wanadamu,
And this animal is the greatest prey of the animals in the wilderness and also for people.
kwa sababu nyama yake ni tamu kuliko ya mbuzi, ni tamu kuliko ya swala.
Because the meat of a deer is so delicate, delicious, more than the goats or the other kind of animals in the wilderness.
Kwa wafalme wa miaka hiyo,
So the kings of old,
nyama pekee walioipenda kuliko zote
the only meat that they loved more than any other, it was the meat Of a deer.
ilikuwa ni nyama ya ayala. Kwa ayala alikuwa anawindwa na gharama yake ilikuwa ni kubwa.
So the deers were hunted and they were very expensive.
Lakini huyu ayala anapokuwa na kiu
But when a deer is thirsty,
huwa anatoa harufu.
they give out a certain smell.
Anatoa harufu kali.
They give out a certain smell.
Kwa harufu yake huwa inaenea.
So it spreads all over.
Na hiyo harufu yake inamtambulisha.
And that smell identifies it.
Uhitaji kumuona, unaposikia harufu unajua ayala yuko around.
You don't need to see it. When you feel that smell, you know that the deer is around.
Kwa anakuwa moja kwa moja kuwa mawindo ya karibu ya wanyama na wanadamu.
So straight on, it becomes a good prey for animals and men.
Sasa ili ayala asiwe na hiyo harufu, maji kwake ni ya lazima.
So for the deer not to have that smell, water is very important.
Mwambie jirani yako, maji kwangu ni ya lazima.
Tell your neighbor, water is very important for me.
Mwambie tena, neno kwangu ni la lazima.
The word is very important for me.
Ayala hahitaji maji ili tu aburudishe viungo vyake, lakini ayala anahitaji maji ili aulinde uhai wake.
So the deer doesn't need water only to refresh himself or herself, but also to preserve his life.
Kuna mtu naanza kuongea naye mahali hapa.
Do we understand each other?
Ayala hahitaji maji ili ajisikie vizuri tu.
So
Ayala anahitaji maji ili alinde uhai wake.
a deer doesn't need water just to feel good, but to preserve his life.
Kwa hiyo anapotafuta maji,
So whenever he's searching for water,
anatafuta maji kwa gharama yoyote.
he's searching for that water at any cost.
Anapohitaji maji hana utulivu.
When he needs water, he cannot rest.
Moyo wake hauwezi kukubaliana mazingira yoyote mpaka apate maji.
His heart cannot rest with any circumstance until when he gets water.
Kwa kuwa yale maji yamebeba usalama wake.
Because that water carries his safety.
Ndio maana Bible inatuambia kama ayala avitamaniwa vijito vya maji, ndivyo nafsi yangu inavyolionea shauku neno lako, navyo kuonea shauku Mungu wangu, na mimi nakutaka ili mimi niweze kuutunza uhai wangu.
As the Bible says, as the deer pants for the brooks of water, so myself also am panting for that water to preserve my life.
Salama yangu ili nisiwe mawindo ya adui imo ndani ya kuyanywa maji.
My safety not to be a prey to the predators is that I can get that water and quench my thirst.
Maisha yangu yanategemea kilichomo ndani ya maji.
My life depends on that which is found in water.
Kwa hiyo sitaki maji ili nataka maji ili nijisikie vizuri tu, bali nataka maji ili niweze kuishi.
So for me, water is just not to refresh myself, but it preserves my life.
Mwambie jirani yako, nataka maji ili niishi.
Tell your neighbor, I need water so that I may live.
Mwambie kwa sauti, nataka maji ili niishi.
Tell your neighbor loudly, I need water so that I may live.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikwambie mtakatifu wa Bwana,
I want to tell you this morning, saints of God, you are not a deer.
wewe sio ayala. Wewe ni mtakatifu, mtu wa miliki ya Bwana.
You are a holy one, a person of God's kingdom.
Na Bwana amekuitia maisha ya kiu kwa ajili yako wewe.
And God has called you to a life of thirst for your own life.
Kwa sababu mtu mwenye kiu hawezi kuzuiliwa kunywa.
Because a person who's thirsty cannot be prevented from taking water.
Nakwambia mtu mwenye kiu hawezi kuwekewa mpaka kuyapata maji.
A person who's thirsty cannot be prevented from getting water.
Mtu mwenye kiu yuko tayari kuingia gharama.
A person who's thirsty is ready to pay the price.
Inapokuwa una kiu hauchagui, wewe unataka tu unywe.
When you are thirsty, you cannot choose. You just want to drink.
Unapokuwa na kiu hauwezi kuhimizwa,
When you are thirsty, you cannot be, you don't want to, you don't need to be encouraged.
hauwezi kuitwa, Hautakuwa na sababu sababu.
You don't need to be called. You'll have no excuses.
Unapokuwa na kiu unajituma mwenyewe,
When you're thirsty, you just push yourself.
una msukumo mwenyewe, unajilazimisha mwenyewe, unaamka mwenyewe, unapambana vizuizi mwenyewe ili uyanywe maji kwa usalama wako.
You have personal drive. You force yourself. You wake up yourself. And you fight with the obstacles yourself. So that you can drink that water for your own safety.
Namuona mwenye kiu asubuhi ya leo.
I see someone with thirst this morning.
Nasema namuona mtumishi mwenye kiu asubuhi ya leo.
I see a servant with thirst this morning.
Oh God. Kama hauna kiu utaanza kusema neno linaniboa.
If you are not thirsty, you say the word bores me.
Utaanza kusema nalijua.
You just start saying, I know it.
Utaanza kusema ni lile lile.
You start saying it is the same.
Utaanza kusema simtaki huyu, namtaka huyu ndo aseme.
You just say, I don't want this one to preach, but this other one.
Lakini mwenye kiu anachojua, nataka maji kwa njia yoyote.
But the one who is thirsty, what they know, I need water at any cost.
Nataka maji kwa njia yoyote.
I need water at any cost.
Namuona mtumishi mwenye kiu mahali hapa.
And I see a servant who is thirsty this morning.
Nasema namuona mtumishi mwenye kiu mahali hapa.
I see a servant who is thirsty at this place.
Unapokuwa na kiu huwezi kusimamiwa.
When you are thirsty, you don't need to be supervised.
Na waangaliaga watu wanaotoka Transformation School.
I see people who are coming from Transformation School.
Kule uwe na kiu usiwe nayo.
Whether you're thirsty or not,
Kule unasoma.
you study.
Kwa nini?
Why?
Watu hawataki aibu.
People don't want to be ashamed.
Kuna mtihani kule.
There's an exam.
Na mtihani wao hawataarifiwi. Wakija tu ghafla leo mtihani.
And they're not told when it's happening, it's any time.
Na matokeo yanasomwa hadharani.
And the results are read publicly.
Sasa wewe mtu mzima hapo ulipo unaambiwa haya, Margaret Kasanga 4.
So for an adult to be told, you received 4%.
Kwa hiyo ni force ya nje.
So that is an outward force.
Hiyo force ya nje ukishamaliza hizo siku 40 hakuna mtu tena ukuwekea mtihani. Sasa ni wewe, kiu yako ndio itakayokunywesha.
Once you're done in the 40 days, no one can supervise you anymore. It's your thirst that will make you drink.
Ndio maana watu wakiwa kule wanakuwa moto, huku wakati unatakiwa ujisukume mwenyewe, watu wanaanza kuwa baridi, yule yule aliyekuwa moto.
That's why when people are in transformation school, they are on fire. But when they're out of it, they need to be supervised or to be pushed.
Leo natangaza kiu ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu.
So I announce today, the thirst of the Lord should be upon you.
Narudisha kiu yako katika jina la Yesu.
I return your thirst in the name of Jesus.
Leo ninaamsha kiu yako katika jina la Yesu.
And I rise it up in the name of Jesus.
Nasema leo nazalisha kiu mpya ndani yako katika jina la Yesu.
And I say it will be reborn in the name of Jesus.
Sikiliza.
Listen.
Kuna watu ni mashabiki wa mpira.
There are people who are soccer fans.
Wengine wanashabikia Liverpool,
Others are Liverpool fans.
wengine Arsenal, wengine Manchester na timu nyinginezo,
Others are Arsenal fans. Or Manchester fans. And many other teams.
wengine timu za humu ndani.
Others are local teams.
Lakini nataka nikwambie,
But I want to tell you,
unaposikia mtu shabiki,
when you hear someone is a fan,
huyo mtu shauku yake imeenda ndani ya hiyo timu.
the desire of that person is gone, or the passion is gone into that team.
Yuko tayari ajue kila kitu kuhusiana na hiyo timu.
They are ready to know everything concerning that team.
Mtu oh God, ni wa kawaida, lakini anakuelezea Liverpool,
It's just an ordinary person, but can tell you about Liverpool and every player.
anamuelezea kila mchezaji, utazania anakaa naye chumba kimoja.
You think they are living in the same room.
Anaweza kuelezea bao lilivyoingia, namna alivyokosa mpira,
They can tell you how the goal, how it was scored, the way he missed the pass,
namna alivyodaka mpira.
the way he held the ball.
Mtu anakuwa mtaalamu kwa sababu ana kiu ya mpira.
They become experts because of the passion for soccer.
Huyo mtu yuko tayari awe vyovyote inavyotaka mpira na atakuwa.
And this person can be in any form that soccer demands, and they will be.
Unaweza ukamuona kabla mechi haijaanza.
Before a match begins,
Wanasema mechi inaanza saa 10.
and the match is at 4,
Watu saa 4 asubuhi wako kiwanjani.
from 10 a.m. they're already in the stadium.
Hao watu wana kiu. Haleluya.
They have passion.
Na ni watu wazima, wanawake, wana watoto,
And they are adults, they are married, and they have children.
wana familia, lakini inapokuwa mpira hakuna mtu anayeweza kuzuia hisia zake zitoke nje.
They have families. But when it comes to soccer, no one can prevent their feelings on soccer to come out.
Kwa huyu mtu anaweza kaa pale mpirani yuko sasa goli liingie, hautaelewa kama ndio huyo mtu.
So after they score, you will not understand it's the same person.
Kwa sababu huyo mtu ana kiu na hayo mambo yamemnywa, ameshiba, anafanana nayo, anayajua, anayapenda, anayatumikia kwa nguvu zake zote.
That person is thirsty for those things. He is full of all those things and serving those things with all his heart.
Lakini ndani ya mpira hakuna uzima.
But in soccer, there's no life.
Ndani ya mpira hakuna nuru.
In soccer, there's no light.
Ndani ya mpira hakuna ushindi dhidi ya mapepo.
In soccer, there's no victory over demons.
Lakini watu kiu zao wamezitoa kutumikia hizo madhabahu.
But people have given their passions to serve that altar.
Leo ninauliza, wako wapi washabiki wa ufalme?
And today I'm asking, where are the fans for the kingdom?
Wako wapi wenye kiu ya ufalme?
Where are the people who are thirsty for the kingdom?
Watu walio tayari kujigharimu na kujichana chana kwa ajili ya ufalme.
People who are ready to cost themselves for the kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Naiomba kiu ya Roho wa Bwana izaliwe ndani yako.
I pray that the thirst of the Holy Spirit should be born in you.
Sasa kuna tofauti.
There's a difference.
Kuna tofauti za kiu.
There are differences in thirsts.
Nimesema kuna kiu ya Mungu na kiu ya mambo ya Mungu.
There's thirst for God and thirst for the things of God.
Haleluya. Inapokuja kiu ya vitu vya Mungu,
When it comes to the thirst for the things of God,
Mungu ana nini?
what does God have?
Ana uponyaji,
He's got healing.
ana uzazi,
He's got life, fruitfulness.
fruitfulness, ana uzazi.
He's got fruitfulness.
Mungu ana mali,
He's got wealth.
ana utajiri, ana nafasi hizo kubwa, ana mema mengi.
He's got riches. He's got high positions. He's got many good things.
Tunapoyatafuta mema ya Bwana,
When we are seeking the good things of God,
utaona nafasi ya kiu.
you'll see the place of thirst.
Utaona nafasi ya kiu.
You'll see the place of thirst.
Lakini mambo ya Bwana unapoyatafuta haimaanishi unamtaka Bwana.
When you are seeking things of God, doesn't mean you're seeking God.
Kuna tofauti kubwa na vitu vya Mungu na Mungu.
There's a big difference between things that belong to God and God himself.
Unapotafuta vitu vya Bwana kwa kiu ili uvipate, ukishakuwa na ile kiu, ukivipata ile kiu inakufa.
When you are seeking the things of God with thirst, once you receive them, the thirst dies.
Kwa sababu kiu yako ilikuwa upate mtoto.
Because your thirst was to get a child.
Kiu yako unakuja kwa Bwana ili upate kazi.
You're coming to God with a thirst to get job.
Kiu yako unakuja kwa Bwana upate mume.
Your thirst is to be married.
Kiu yako unakuja kwa Bwana upate mke.
Your thirst is for you to get a wife.
Kiu yako unakuja kwa Bwana ili akupe utoshelevu,
You come to the Lord in need of abundance,
ili akufanyie nafasi ya mahali pa juu.
to give you a higher position.
Ukishapata,
As soon as you get it, you have already received it.
si umepata? Si umepata?
You have already received it.
Kama umepata, inaishia hapo.
Now that you have received, that's where it ends.
Kwa sababu kiu yako haikuwa Bwana, kiu yako ilikuwa vitu vyake.
Because your thirst was not the Lord, but the what he possesses.
Haleluya! Naongea na watakatifu leo kwa jina la Yesu.
Hallelujah. I'm talking to the saints. And today, in the name of Jesus, I refuse
Ninakataa kubaki kuwa na kiu ya vitu vya Mungu.
to remain at a place of being thirsty for the things of God.
Kwa sababu unapokuwa na kiu ya vitu vya Mungu,
Because once you are thirsty only for the things of God, something happens.
kuna kitu kinatokea. Hivyo vitu ukishavipata, nani atavilinda?
Once you get those things, who is going to protect them?
Hivyo vitu vikiisha, utafanyaje tena?
And when they come to an end, what are you going to do?
Kuna mtu niliwahi kumuona anatafuta mtoto,
I met someone who was seeking for a baby.
akapata.
And she got that baby.
Alipopata akakaa.
After getting that baby, then she said,
Kiu yake imeisha.
The thirst is done. It's quenched.
Lakini alipoona apati mtoto wa pili,
And when she saw she's not getting a second child, she came again to church
akaja tena kanisani ili Mungu ampe mtoto wa pili.
so that God can give her another child.
Na ana bidii.
And was very,
Ana bidii katika kutaka Mungu amtendee.
he had an effort in wanting God to do something for her.
Ana bidii usiku na mchana, kabla hujafika ameshafika.
And had good effort. Before you arrive here, she was already here.
Ukimwambia aombe anapaza sauti.
When you tell her to pray, she would raise her voice.
Kila unachomwagiza anafanya, ana kiu ili apate.
Whatever you tell her, she will do. She would thirst because she wanted something.
Lakini hiyo haikujengea ushirika.
That doesn't bring up a relationship or fellowship.
Haikujengea ushirika.
It doesn't build fellowship.
Haimpi mkwamo adui.
It doesn't prevent the enemy.
Kwa hatuhitaji kuwa na kiu ya vitu vya Mungu.
So we don't need that thirst for the things of God.
Sikiliza.
Listen.
Kulikuwa na mtu anaitwa Bartimayo.
There was a person called Bartholomew.
Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 45.
In Mark chapter 10 from verse 45.
Huyu baba anaonyesha kiu ya kutaka kuona.
Bartimaeus had a thirst to be able to see.
Anataka kuona.
Bartimaeus wanted to see.
Watu wakamzunguka wanafunzi wa Yesu.
And the people, the disciples of Jesus,
Wanamwambia Bartimayo, huwezi kumuita, kaa kimya.
they were telling Bartimaeus to keep quiet and not make noise.
Bartimayo akazidi kupaza sauti.
And Bartimaeus raised his voice.
Hey Yesu, hey Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, unirehemu.
Jesus, son of David, have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me.
Anaambiwa, unataka nikufanyie nini? Anasema nataka kuona.
And Jesus asked, what do you want? He said, I want to see.
Alipewa kuona, lakini hatumuoni mahali pengine.
And he was given sight. But you're not seeing Bartimaeus anywhere else.
Unahitaji kuelewa, hatuji kanisani kwa ajili ya vitu vya Mungu.
You need to understand, we don't come to church because of the things of God.
Tunataka kuwa na Mungu Baba mwenyewe kwenye maisha yetu.
We want to have God the Father in our lives.
Ndio maana anasema kama ayala avioneavyo shauku vijito vya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku wewe Mungu.
That's why he says, as the deer pants for the brooks of water, I thirst for you, God.
Sio inaonea shauku vitu vya Mungu. Nafsi yangu inamuonea shauku Mungu.
I don't thirst for the things. My soul thirsts for God himself, not the things of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo namuona mtu aliyevuka kutoka vitu vya Mungu kwenda kumtaka Bwana.
This morning, I see someone who has crossed from things of God to wanting God himself.
Kwa sababu unapokuwa na kiu ya vitu vya Mungu,
Because when you have thirst for the things of God,
unabaki na vitu vya Mungu, lakini haimruhusu Mungu kuingia ndani.
you remain with the things of God, but it doesn't allow God to come in.
Mungu anataka umtake.
God wants you to want him, wants you to desire him.
Anataka umuonee shauku. Unapomuonea shauku yeye, ndani yake kuna yale unayoyahitaji.
And when you have desire for him, within God there's everything that you need.
Kwa unampata yeye na unapata unavyovihitaji na zaidi ya unavyovihitaji.
So you get him, and you also get what you need and more than what you need.
Na yeye hivyo ambavyo ataviachilia kwako, atavilinda mwenyewe.
And the things he's going to release to you, he's going to take care of them himself.
Atawapiga maadui wanaokuja kwa ajili ya hivyo
He will strike the enemies who are coming to take them.
yeye mwenyewe.
He himself.
Vita inakuwa ni ya Bwana, vita sio yako.
The battle becomes God's, and it's not your battle.
Kwa sababu yeye Bwana anajua anavilinda vya kwake
Because God knows he's protecting his own things
alivyovileta kwa mtu wake ambaye amemwekea shauku.
that he brought to his own person who desires him.
Oh, na waona watu wenye shauku ya Bwana.
I can see people who desire him.
Hallelujah.
Hallelujah.
God. Sasa hizi shauku ziko za aina nyingi.
And there are different types of desires or passions.
Shauku za Mungu, shauku za Mungu, shauku kwa ajili ya Mungu ziko za aina nyingi.
There are many passions for God.
Nitazitaja hapa alafu Mungu atatusaidia kwa sababu muda tayari ushaisha.
And I will mention them.
Shauku ya kwanza au kiu ya kwanza ni kiu ya kumjua Mungu.
The first thirst or passion is passion to know God.
Kiu ya kumjua Mungu.
Passion to know God.
Haleluya.
Hallelujah.
Una kiu ya kumjua Mungu Baba.
You are thirsty to know God the Father.
Hauridhiki.
You are not satisfied.
Haleluya. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Hallelujah.
Hauridhiki.
You are not satisfied.
Hakuna wakati unajiona tayari, yani tayari nishamjua, sihitaji tena.
There's no time you will feel that you are satisfied that you don't need him anymore.
Mungu ni mwingi mno.
God is just so much.
Kadri unaposema unamjua, hujamjua.
The more you say you know him, then you don't know him.
Ukisema nimempata, hujampata.
When you say you want him, then you have not received him.
Ile hali ya kujionyesha kwamba bado namtaka ndio inaitwa kiu.
That condition of showing that you still need him, that is what we call thirst.
Unapojiona simuhitaji tena, ujue hapo kiu imeondoka.
And when you feel that you don't need him anymore, then the thirst is taken.
Moja ya kitu unatakiwa ukilinde, ile kiu ya kutaka kumjua isipotee hata chembe.
One of the things you need to protect is the thirst to know him. It should never be lost.
Na asubuhi ya leo inalindwa kwa neema ya Roho Mtakatifu.
And this morning is protected by the grace of God.
Kwa nini tunasema ana kiburi?
Why do you say that person is proud?
Yaani ukishasema sihitaji kumjua,
When you say, I don't need to know him,
hapo unaanza kupotea kiroho,
then you start getting lost spiritually.
unaanza kufa kiroho.
You start dying spiritually.
Hapo unaanza kuwa victim wa upande wa adui.
You start being a victim on enemy's side.
Hapo unaanza kuharibika.
You start to be destroyed.
Hapo unaanza kuchoka.
You start getting tired.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Moja ya kitu hutaki kukosa kuwa nacho ni kiu ya kutaka kumjua.
One of the things you should never miss is thirst to know him.
Mwambie jirani yako, ninataka kumjua,
Tell your neighbor, I want to know him.
kama vile ndo naanza kumjua.
As if I'm starting to know him.
Mwambie bado sijamjua.
I have not known him yet.
Hiki kiwango nachomjua sijawahi kuridhika.
This level that I know him, I've never been satisfied.
Mwambie jirani yako hakitoshi.
It's not enough.
Sema kwa sauti, hakitoshi.
It's not enough.
Sijaona kimetosha.
It's not enough.
Bado namtaka zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
I want more of him. And more. And more. And more. And more.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
Unapoona udumavu wa kiroho,
When you are stunted spiritually,
pale kiu ya kumjua inapopotea,
that's when the thirst is lost.
moyo unakufa, unatamani kuyajua mambo mengine, lakini hauko tayari kumjua.
You are dying. You want to know other things, but you're not ready to know him.
Na Bwana anataka umjue.
And God wants you to know him.
Kadri unavyomjua unakuwa na amani.
The more you know him, the more peaceful you become.
Kadri unavyomjua unabarikiwa.
The more you know him, the more blessed you become.
Kadri unavyomjua unafanana naye.
The more you know him, the more you look like him.
Kadri unavyomjua una tabia zake.
The more you know him, the more you get his behavior.
Kadri unavyomjua unashinda.
The more you know him, the more you become victorious.
Kadri unavyomjua unakuwa na lugha yake.
The more you know him, the more you have his language.
Ninapanda kiu ya kumjua katika jina la Yesu.
I plant the thirst to know him in the name of Jesus.
Hao wamjuao Bwana watatenda mambo makuu.
Those who know the Lord, they will do great things.
Hawatafanya mambo ya kawaida.
They will not do ordinary things.
Utatenda mambo makubwa.
You will do great things.
Oh, naiona neema asubuhi ya leo.
I see the grace this morning.
Nasema naiona neema ya kumjua.
I see the grace of knowing him this morning.
Hey, piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
Unapokuwa na kiu ya kumjua,
When you have the thirst to know him,
ndivyo anavyoanza kukufundisha.
that's when he begins to teach you.
Utaanza kujua njia zake.
You will start to know his ways.
Utaanza kujua njia zake,
You will start to know his ways,
sio matendo yake.
not his deeds.
Kwa sababu matendo yake hayakupi kubadilika.
Because his deeds doesn't give you an ability to change.
Wana wa Israeli waliona matendo ya Mungu na wakamkataa.
The children of Israel, they saw the deeds of God and they rejected him.
Anamwambia Musa, nitakufundisha njia zangu ili unijue.
And he was telling Moses, I will teach you my ways so that you may know me.
Kwa hiyo mimi shauku yangu sio kuyajua matendo ya Mungu.
So my desire, my passion is not knowing the deeds of God.
Nataka nimjue.
I want to know him.
Nataka afunuliwe ndani yangu.
I want him to be revealed in me.
Nataka nimuone.
I want to see him.
Nataka nitembee naye.
I want to walk with him.
Nataka niwe na ushirika naye.
I want to have fellowship with him.
Nawaona watu wenye kiu asubuhi ya leo.
I see people who are thirsty this
Nasema nawaona watu wenye kiu asubuhi ya leo.
I see people who are thirsty this morning.
Kadri unavyomjua, dunia itaelewa kwamba ni mtu wa tofauti.
The more you know him, then the world will know that you're different.
Kadri unavyomjua, utabeba majibu ya mbingu kwa wanadamu.
The more you know him, you carry the answers of heaven to people.
Kadri unavyomjua, utaanza kuona unaweza.
The more you know him, you start seeing that you're able.
Unaweza.
You're able.
Kadri unavyomjua, utaanza kuona nguvu yako ya maamuzi.
The more you know him, you can see the strength in making decisions.
Kadri unavyomjua, utaanza kuona utamu wa maisha.
The more you know him, you see the sweetness of life.
Kadri unavyomjua, utaona unafanikiwa katika kila jambo.
The more you know him, you'll see you becoming prosperous in everything.
Kadri unavyomjua, magonjwa yatakukimbia.
The more you know him, the diseases will run away from you.
Nataka nikwambie, kiu yako ya kumjua haitaibiwa.
I want to tell you, your thirst to know you, God, will not be taken.
Nasema kiu yako haitaibiwa.
Your thirst will not be stolen.
Narudia, kiu yako haitaibiwa.
I repeat, your thirst will not be stolen.
Watu wanaotaka kumjua wanakuja kwenye madhabahu kimkakati.
People want to know him. They come in the altar strategically.
Unaomba nyumbani, Baba, leo nimekusudia kujua kiwango kingine.
You pray back home that God, today, I'm intending to get something from you, to go another level.
Yule mtumishi atakayesimama pale,
The servant is going to stand before me.
nataka leo umtumie, nikuone wewe, nikujue wewe, nikufahamu, nikuelewe.
I want you to use him. I want to see you. I want to know you. I want to know you. I want to understand you.
Nataka niingie dimension nyingine.
I want to go to other dimensions.
My God, huyu Tunu amebadilika.
Tunu has changed.
Asingeweza kukaa hapo mbele.
He could never have sat in front.
Alikuwa na daftari.
He had no notebook.
Amekuwa mtu mwingine.
He's become a different person.
Na mtamuona anakuwa mtu mwingine.
And you'll see him becoming a different person.
Kiu ikishaingia, majina meusi ulioitwa yote yatafutwa.
When thirst comes in, all the dark names that you are called will be erased.
Kiu ikiingia, misiba yako yote itaondoka.
When thirst comes in, all your calamities will be taken away.
Kiu ikiingia, tabu zako zinakaa chini ya nyayo za miguu.
When thirst comes in, all your troubles will be under your feet.
Kiu ikiingia, utaanza kuona safari za hospitali zinaisha.
When thirst comes in,
Hautaenda hospitalini.
you'll not be going to the hospitals anymore.
Utakuwa unapona kwa kile unachokijua katika njia zake.
You'll be healed by what you know in his ways.
Piga kelele kama unaelewa.
Shout if you understand.
Kiu ikiingia ndani yako,
When thirst comes in you,
unaanza kumjua, hakuna kitu utashindwa.
you start knowing him. And nothing will be impossible with you.
Nakwambia hakuna kitu utashindwa.
Nothing will be impossible with you.
Biblia inasema hakutakuwa na jambo ambalo haliwezekani kwao.
The Bible says, nothing shall be impossible with them.
Hakuna wakati utashindwa, kwa kuwa aliyemo ndani yako ni mkuu zaidi aliyo katika ulimwengu.
Nothing will be impossible. Because he who is in you is greater than he who is in the world.
Na yeye ndiye akupaye kushinda na zaidi ya kushinda.
And he's the one who gives us to conquer and be more than conquerors.
My God. Hakutakuwa na wakati unaimba unasema nimeshindwa.
There'll be no time when you say that I have failed.
Lugha ya kushindwa ni ya watu wasiomjua.
The language of failing is for those who don't know him.
Namuona mtu mwenye kiu amepania kumjua Bwana.
I see someone who is thirsty, who is intending to know God.
Usiku wa manane,
Late at night, thirst, you have no sleep.
kiu, unakuta usingizi umekatika. Nakwambia kama huna kiu, utaona usiku kulala ni thamani sana.
And if you don't have thirst,
Lakini unapokuwa na kiu, usingizi unaisha.
but when you're thirsty, the sleep will, you'll have no sleep.
Kiu ukata usingizi.
Thirst can stop your sleep.
Unaanza kuona kitanda kama kina mawe, huwezi kulala.
And it's like your bed is full of stones.
Siwezi kulala.
You cannot sleep.
Nataka nikujue.
I want to know you.
Nataka nikujue.
I want to know you.
Nataka nikujue.
I want to know you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
I Haitokei tu unamjua Bwana.
It doesn't just happen that you know God.
Hapana.
No.
Kumjua Bwana ni vita.
Knowing God is a battle.
Oh God. Usifikiri wewe ni mdogo.
Don't think you're a small person.
Wewe sio mdogo.
You're not.
Wewe sio mnyonge.
You are not weak.
Wewe sio mtu unasema kila siku wa kuanguka uinuliwe.
You will not be a person to fall down, people to lift you up every day.
Hapana. Wewe sio wa dhambi inayokunyemela kwa upesi.
You're not a person who's surrounded by your sin every time.
Wewe sio kukabwa na mapepo.
You're not a person to be possessed by demons,
Wewe sio kuwa unaangushwa na mapepo.
to be thrown down by demons.
Kwamba nimemuombea huyu, nikimuombea huyu mapepo yake yanaingia.
If I pray for this person, the demons in him will come to me.
Hamna kitu kama hicho.
There's nothing like that.
Nikiingia kwa mganga humu mapepo yake yataniingia. Kwani mimi mganga asiathirike na mimi?
When I go to the witch doctor, the demons will come to me.
Kwani mganga haogopi mimi kuingia kwake?
It can be vice versa.
Nawaona watu wenye kiu mahali hapa.
I see people who are thirsty in this place.
Nawaona wanaotisha, watu walio tayari kuupindua ulimwengu.
People who are strong to turn out the world.
Wewe sio wa kawaida.
You are not an ordinary person.
Unahitaji kuwa na kiu isiyoisha.
You need to have the thirst that cannot be quenched.
Oh God. Nani alikunywa maji jana leo hataki kunywa?
Who drank water yesterday and you are not thirsty for water this day?
Nani alikunywa maji asubuhi mchana hataki kunywa maji?
Or you drank water in the morning and you cannot take water in the afternoon?
Nani alikunywa maji jioni asubuhi hataki kunywa maji?
Who drank water in the morning and you don't need more water anymore in the evening?
Kwa nini kiu ya Mungu inakatika wakati kiu ya maji haikatiki?
Why is your thirst quenched when your thirst for God is not quenched?
Na waona watu wenye kiu nyumbani mwa Bwana.
I see people who are thirsty in the house of God.
Hey, piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
Nataka uelewe, piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
I want you to understand. Shout to the Holy Spirit.
Sikiliza.
Listen.
Tunaposema tunamjua Mungu,
When we say we know God,
hatuzungumzi kitu kidogo.
we're not talking of a small thing.
Kumjua Mungu ni siri kubwa.
Knowing God is a great mystery.
Ndio maana Bible inapozungumza kwamba Adamu akamjua mkewe,
That's why the Bible says, and Adam knew his wife.
azungumzi Adam akalala na mkewe.
It doesn't talk about sleeping with a wife.
Anajua, akasema Adam akamjua.
It says Adam knew his wife.
Ina maana Adam akawa na mwingiliano na mke wake usio na mpaka.
It means Adam had sexual intercourse that is not bound.
Kumjua Mungu ni kuwa na mwingiliano na yeye usio na mpaka.
Knowing God is having intimacy that is borderless with him.
Inakuwa mimi ndani yake na yeye ndani yangu.
It's I in him and him in me.
Mimi ndani yake na yeye ndani yangu.
I in him and him in me.
Kuna watu wa Mungu wanaonielewa asubuhi ya leo.
And the people of God understanding me this morning.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huwezi ukamjua Mungu ukachoka maisha.
You cannot know God and you are tired of life.
Huwezi ukamjua Mungu ukabaki na huzuni yako.
You cannot know God and you remain sorrowful.
Unapomjua auishi wewe, anaanza kuishi yeye ndani yako, na yeye anachukua namna yako.
Once you know him, it's not you who is living. He starts living within you. And he's taking your way.
Kwa hiyo kila anayekuona anamuona God.
So whoever sees you will see him.
Yale yanayokujilia iwe usiku iwe mchana hayatakuona wewe, yanamuona Bwana.
Whatever comes you, day or night, will see him.
Na huo ndio ushindi
And that is the victory in him.
katika watu wanaomjua. Ndio maana kiu ni ya muhimu ili uweze kumjua Bwana.
That's why thirst is very important for knowing God.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hebu moja kwa moja fungua Danieli. Oh, muda wangu ushaisha tayari.
And turn to Daniel.
Danieli sura ya 11.
Daniel chapter 11.
Bwana Mungu ametubariki.
God has blessed us.
Tutasoma hapo moja kwa moja mstari wa 32.
Daniel 11:32.
Tumefika. Msomaji wetu naomba usome.
Juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Haleluya. Anasema hao kina nani? Mimi na wewe
Who are those people? It's you and I.
na kiu ya Bwana
And the thirst of God,
tumeamua kumjua.
we have decided to know him.
Tutasimama kumjua.
We will stand and know him.
Tutakaa kumjua.
And we will sit and know him.
Hatutaridhika katika kumjua.
We will not be satisfied in our knowledge of him.
Kwa sababu katika kumjua kuna siri.
Because it's in knowing him, there's a mystery or secret.
Tutatenda mambo makuu.
You'll do great exploits.
Tutakuwa watu hodari duniani.
We'll be great people.
Sio mbinguni, duniani.
Here on earth, we'll be strong.
Tutakuwa watu hodari.
We'll be strong people.
Hiyo inazaliwa, sio kuombewa.
And that is born not through being prayed for.
Wewe unatakiwa uombe kiu.
That you need to pray for thirst.
Unapomjua unaanza kuona uhodari unatokea.
Once you know him, then you want to see bravery coming.
Unaanza kuona mambo makuu yanaambatana na wewe.
And great things are going with you.
Sasa, ndio huyu Lisa huyu. Ndio huyu dada huyu.
Is this the same Lisa?
Haiwezekani.
No, it's not possible.
Umebadilikaje?
How did you change?
Nini kimekubadilisha?
What has changed you?
Mbona umekuwa ni wewe?
Is it really you?
Watu nakujua ulikuwa unalialia tu.
People know you are just crying over anything.
Ulikuwaga tu mkia. Ulikuwaga tu wa mwisho mwisho.
You are only the last person.
Hii akili umeipata wapi?
Where did you get that thirst from?
Umewezaje kusimamia yote namna hii?
How could you supervise all these things?
Umewezaje kuwa mtu mkuu namna hii?
How could you become a great person?
Na waona watu hodari duniani kwa kumjua.
I see strong people.
Haleluya!
Hallelujah.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
Sikiliza watu wa Mungu, kanisa la Bwana.
Listen, people of God, Church of God.
Majira yamefika. Tunatakiwa tumjue Bwana.
The time has come. We need to know God.
Hii neema unayoiona
This grace that you're experiencing
ipo kwa makusudi ili umjue Bwana.
is here for a purpose that you may know God.
Kuna wakati neema itaondoka.
This grace, there's a time that is coming, the grace will not be there anymore.
Watu watakuwa wanasafiri dunia nzima kutafuta neno na walipati.
People will be traveling throughout the world to seek the word and they will not find it.
Unaweza ukawa na Bible yako na hauitumii.
You may have your Bible and you're not using it.
Hauitumii.
You're not using it.
Kuna padri mmoja alitembea kwenye nyumba ya watu ambao anawasaidia kwenye kanisa lake.
There's a certain priest who went to a house of people that he was helping in his church.
Sasa wakiwa wamemkaribisha kula mezani,
As they welcomed the person, the priest to come and eat,
michuzi imejaa nini, kukawa na cheki.
there was a check.
Cheki ya millions of dollars.
There was a check for millions of dollars.
Na ilikuwa ni open check.
And it was an open check.
Kwa yeye alipoona amount
So when he saw the amount
na akagundua ni open check,
and he discovered it was an open check, he took the check.
akachukua ile check, kukawa na Biblia pembeni, akaingiza ile cheki.
There was a Bible at the table and he slotted it into the Bible.
Alipotoka,
When he left,
wale watu wakaanza kutafuta cheki yao.
they started looking for their check.
Walitafuta nyumba nzima.
And they looked for it throughout the house,
Walitafuta mpaka kwenye nywele.
even in their own hairs, and they could not see it.
Cheki hawaioni. Wakafika mahali wakaconclude kwamba padri ameiba cheki.
Then they concluded the priest has stolen their check.
Kwa hiyo wakaacha kwenda kanisani kwa sababu padri ni mwizi.
So they stopped going to church because the priest is a thief.
Wakamchukia, akipiga simu hapokei.
So they hated, they could not pick his phones.
Wakajaribu kuambia na watu wengine ubaya wa yule padri.
And they also told other people how bad the priest is.
Miezi ilipokatika,
After many months,
wakiwa mjini, wakakutana padri uso kwa uso.
when they were in town, they met him face to face.
Sasa mwanaume anamuuliza mke wake, tumwambie, tumwambie.
So the man was asking the wife, should we tell him?
Sasa mwanamke yeye alikuwa ameharibika zaidi.
The woman was the one who was mostly affected.
Akasema mwambie.
They said, tell him.
Akamwambia padri, nasikitika, ulipokuja nyumbani uliondoka na cheki yetu.
They said, Father, we are sorry. When you came to our house, you left with our check.
Padri Akavuta pumzi. Cheki.
And he was asking himself, check.
Ni kweli nakumbuka
It is true, I remember.
nilipokaa pale mezani kulikuwa na cheki.
Where I sat at the table, there was a check.
Lakini ile cheki niliona itaharibika.
But I thought it's going to be destroyed.
Kwa hiyo nikachukua nikaweka kwenye Biblia.
So I took it and I put it in the Bible.
Wale watu wakafanya haraka.
So they went home very fast.
Wakarudi nyumbani ili kuhakikisha padre anasema ukweli au anadanganya.
They wanted to be sure if the priest is telling the truth.
Walipoenda walifunua hivi tu.
So they just opened the Bible once.
Cheki iko pale imesha expire.
And the check was there and it is already expired.
Lakini imo ina maana tangu yule padre ameondoka hapo hiyo miezi yote
So it means all the months since the priest was in the house, they never opened the Bible.
hawajawahi kufungua Bible. Hawajawahi.
They never opened the Bible.
Maisha yao yako hewani tu hivi.
Their life was just floating.
Hayana kiu ndani ya neno.
They had no thirst in the word.
Leo nakupanda katika kiu ya Bwana.
Today I plant you in the thirst in the word.
Nasema leo nakupanda katika kiu ya Bwana.
Today I plant you in the thirst of the Lord.
Kuna watu kuanzia leo kiu inapoingia ndani yako, shida zako zitaisha hapo hapo.
There are people from today, when thirst comes in you, all your problem will end right there.
Nakwambia kiu ya mambo mengine zitakatika.
And thirst for other things will stop.
Kuna watu nawaambia usiangalie nani sinema,
The people, you tell them, don't watch these movies.
usiangalie hizo tamthilia.
Don't watch series.
Lakini kama hauna kiu ya Mungu huwezi kuacha
But if you have no thirst for the word, you cannot stop.
hiyo kitu, huwezi kuacha kwa sababu unakuwa addicted.
You cannot stop. Because it's an addiction.
Unapokuwa na kiu ya Mungu,
Once you have thirst for God,
muulize mwanamke Msamaria
ask the Samaritan woman.
alipoikubali kiu ya Mungu,
When she accepted the thirst of God,
kiu ya wanaume ikakatika.
the thirst for men stopped right there.
Alikuwa na wanaume watano na aliyekuwa naye alikuwa ni wa sita, na hakuwa na mpango wa kumalizia hapo.
He had five men and had another sixth person, and she was not planning to stop there.
Kumbe ilikuwa ni kiu.
But that was just thirst.
Alipokutana na Bwana akamwambia, ukiwa na kiu nitakupa maji ya uzima ili usije kuteka tena hapa.
When she met the Lord, the Lord told her that she will give her living water, that she may not come to get water anymore.
Kiu ya uharibifu ilikatika.
And the thirst for destruction was quenched right there.
Inawezekana umepambana,
You might have fought.
ufanyeje?
What can you do?
Mbona kama umeshafanya kila kitu lakini hamna kitu?
It's like you have done everything, but nothing is happening.
Mbona kuna vitu ambavyo huvitaki lakini bado unavyo?
There are things you don't like, but you still have them.
Natokaje?
How do you get out of that?
Kuna kitu inaitwa kiu.
There's something called thirst.
Ukinywa neno asubuhi, kinywa neno mchana, kinywa neno jioni, kinywa neno usiku, kinywa neno asubuhi, hautajua sayansi ya Mungu inavyofanya kazi.
When you drink the water in the morning, and you drink the water in the afternoon, and you drink the water in the evening, and you drink the water at night, and you drink the water in the morning, you will not know God's science, how it works.
Utaanza kujua nakuwa mwingine, nakuwa mwingine, nakuwa mwingine.
You start seeing your changes, you're transformed. You're becoming another person.
Haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mtu ambaye ulikuwa hata huwezi kumtolea Mungu,
A person who could not even give to the Lord, you start becoming number one.
unaanza kuwa namba moja. Mtu ambaye ulikuwa huwezi kuwapenda watu, unaanza kuwapenda kila mtu.
You could not love people. You start loving everyone.
Mtu ambaye ulikuwa huwezi kushuhudia, huwezi.
A person who could not witness to other people.
Siku tukisema leo tunaenda kwenye kuvuna,
When we announce that you're going for harvest, you feel angry.
unasikia hasira. Lakini ukianza kuwa na kiu ya kumjua,
But once you have thirst to know him,
utajishangaa, kwa sababu kila siku utakuwa mwingine, kila siku utakuwa mwingine.
you will wonder at who you are. Because every day you'll be a different person. Every day you'll be a different person.
Mimi kuna watu nawaambiaga, mimi nafanya deliverance, lakini deliverance sio kila kitu,
There are people that I tell, I do deliverance. But deliverance is not everything.
sio kila kitu, kwa sababu deliverance inakupa kufight against demons,
It's not everything. Because deliverance, it gives you fighting against demons.
lakini haikupi kujilinda yasirudi.
But it does not protect you.
Hautajilinda yasirudi kwa deliverance.
You cannot protect yourself from the demons coming back through the deliverance.
We unasafishwa, hapa sema wameweka nini?
So you are cleansed. And they say, what did they put in there?
Hamna kitu, yanarudi.
There's nothing. They come back.
Kwa unakuwa mtu wa mademons tu, demons, demons.
So you become demon possessed all the time.
Lakini ukimjua, hamna mtu amekuwekea mkono.
But once you know him, no one can lay hands on you.
Anasema ulituma neno langu ili kuwaponya
He said he sent his word to deliver you and to take you from the destruction.
na kuwatoa kwenye maangamizi. Unajikuta uko huru.
Then you become free.
Unafurahia ndoa, unafurahia maisha, unafurahia mapato, unafurahia watu, unafurahia kuwepo.
You are enjoying your marriage. You are enjoying life. You are enjoying your income. You are enjoying people. You are enjoying just being there.
Namuona mwenye kiu asubuhi ya leo.
I see a person who is thirsty this morning.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
Sema sihitaji msimamizi tena.
So I don't need to be supervised.
Nahitaji kuwa na kiu ili maisha yangu na Bwana yaende.
I need to have thirst so that my life with God can start moving on.
Sema nataka kujua Bwana.
I want to know you, Lord.
Tena nataka kujua.
I want to know you.
Tena nataka kujua.
And I want to know you more.
Nisikie mtu anamshangilia Roho Mtakatifu.
I want to hear someone praising God.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Sema ewe Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo nainua moyo wangu. Ninataka kiu mpya, kiu ya kukutaka wewe, kiu ya Bwana iingie ndani yangu. Maisha yangu kuanzia leo yatajaa kiu, yatajaa shauku, yatajaa kukutamani, yatajaa kukutaka. Wewe utakuwa ni walazima kwangu. Kabla sijaanza siku, nina wewe. Makesha yangu nina wewe. Niondokapo nina wewe. Nirudipo nina wewe. Katika jina la Yesu. Leo na waharibu maadui wa kiu yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa leo kiu yangu kuchukuliwa, kiu yangu kuibiwa. Ninakataa ukame kwenye moyo wangu. Nakataa jangwa kwa jina la Yesu. Kiu yangu haitakauka, kiu yangu haitanyauka, kiu yangu haitapotea, kiu yangu haitaibiwa, kiu yangu haitachukuliwa, haitafanywa mateka na adui. Leo hii kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, narudisha kiu yangu, narudisha kiu yangu, narudisha kiu yangu kwa jina la Yesu. Anza kutamka mwenyewe, anza kuomba mwenyewe. Omba kiu, omba kiu zaidi na zaidi. Omba kiu ya Roho wa Bwana, omba kiu ya kumtaka, omba kiu ya kumtaka. Kataa kuwa jangwa, kataa kuwa mkavu, kataa leo wizi uliofanyika, wizi wa kiu uliofanyika kwa njia ya ndoto, kwa njia ya waziwazi. Leo na amuru, leo na amuru kiu yangu irejee, kiu yangu irejee, kiu yangu irejee. Enyi mifumo mliochukua kiu yangu, leo nairudisha kwa jina la Yesu. Nitaamka mapema, nitaamka mapema. Mimi ni zaidi ya kiu ya ayala, mimi ni zaidi, nina zaidi ya kiu ya ayala. Nataka useme mbele za Bwana, adui hatakuweza, adui hatakuweza, adui hatakuweza. Leo naiona kiu ya Bwana, leo naiona kiu ya Bwana imewameza watu wa Bwana, imewameza watu wa Bwana, imewameza watu wa Bwana. Ninaona neema, naiona neema ya kiu iliyoibiwa, iliyopotea. Kiu ya maombi nairudisha, kiu ya kusoma neno nairudisha, kiu ya kusikiza neno nairudisha leo, kiu ya kuwapenda watu nairudisha, kiu ya kukusifu nairudisha. Oh Roho Mtakatifu, oh Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi. Kiu ya kukupenda, ya kutumikia, ya kutolea Baba, nairudisha ndani, naizalisha. Oh, sema kwa bidii,